Hello guys, hii ni kwa wafanyabiashara wote. Kuna msemo mmoja mzuri sana ambao wa maentrepreneur huwa wanautumia. Huwa wanasema kwamba if you put feelings into the business, you have already lost. Inamaanisha nini? Inamaanisha ukiweka hisia zako kwenye biashara umeshapoteza, yani huwezi kufanikiwa kwenye biashara. Sio kwamba eti kwa mfano unauza bidhaa yako alafu ukashangaa bidhaa haina wateja ukaanza kulia. Sasa hata ukilia, hao wateja watakuja kununua hiyo bidhaa au watakuja kuwapata hao wateja kwa kilio chako? Hamna. Kitu ambacho unatakiwa uangalie na ubadilishe strategy yako. Unaangalia weakness yako vipi, unaangalia review zako kwenye biashara yako, kitu gani ambacho umekikosea ili uweze kukiweka sawa ili wateja waje kununua. Kwa hiyo feelings hazitakiwi kwenye biashara hata siku moja. Ukiweka feelings lazima upoteze, yani 100%. Hiyo sure kabisa, lazima upoteze. Kikubwa zaidi ambacho kinahitajika ni wewe kuangalia trend inasemaje, kusoma, kuangalia hata makompetita wako, wale watu unaoshindana nao wanafanya nini cha ziada. Angalia feedback. Tena inakuwaga vizuri sana sema watu wengi, mimi ndo huwa nashangaa sana, utakuta mtu ni mfanyabiashara mkubwa lakini analetewa feedback anaanza kuikataa. Au unaanza kubishana na mteja wako kwamba hapana, hebu angalia feedback. Na ndio maana kwenye makampuni makubwa huwa kama unaingia kwenye website zao, kama ukinunua product yao wanakuomba uweke review, honest review. Na wengine wao wanakuwa na nini, refund policy, yani kwamba kitu fulani labda kikiwa sio kizuri, hebu jaribu kurudisha. Kwa nini? Wanachotaka wanataka wanaita positive experience, experience nzuri kutoka kwa customers wao. Kwa hiyo hata kama bidhaa itarudishwa, lazima waulize. Wanaweza kuuliza maswali mawili matatu ambayo sometimes watu wengine wao wanaona kero, lakini ni maswali mazuri. Wanakuuliza bwana, kitu gani ambacho umeona kwenye bidhaa yetu hakijakaa vizuri, kitu gani unahitaji tukibadilishe ili bidhaa yetu iweze kunufaisha, au kwa nini umeikataa hii bidhaa. Kwa kama umeikataa hiyo bidhaa, lazima watafute sababu. Ile sababu ukiwaambia, usizani kwamba eti wanachukulia poa tu iko kitu waende kukifanyia kazi. Hapana. Ile sababu ukiwaambia, lazima waende kuifanyia kazi. Wanaenda kuifanyia kazi vizuri kabisa. Na wanahakikisha kabisa kwamba hili swala tumelifanyia kazi na tunaenda kurudi na kuwezesha bidhaa yetu iko vizuri. Na ndio maana makampuni mengi ambayo yapo sokoni ambayo yanaongoza yanakuwa na tatizo fulani hivi, yani wao wakishakuwa ni lead of the market wanakuwa na shida ya kutatua changamoto za wateja wao. Kwa hiyo wakija makompetita wao wanaangalia weakness za ile kampuni ni ipi, wakishaziona wanaenda kuziboresha. Wakiziboresha kudadeki walai, utashangaa competitor wako anakubamiza kwenye kila mauzo, afu unaanza kulialia. Kwa feelings hazihitajiki. Ukiona feelings zako weka pembeni. Ukiambiwa bwana bidhaa yako ni mbovu, jaribu kuimprove. Ulizia unahitaji kitu gani ili kiweze kufanikiwa.